Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukumbushane vile vile leo hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yumli lidhalim, huwa anampa muda mtu dhalim, yani mtu ambaye anaonea watu, anawanyang'anya watu haki zao, anawadhulumu watu heshima zao. Huyu Mwenyezi Mungu wakati mwingine huwa anampa muda. Unadhani kama vile Mungu hana habari naye, kasahau labda, kaghafilika naye, lakini utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu anapokuwa dhalim, Allah huwa anampa muda. Inna Allaha, tumenasema hakika ya Allah, la yumli lidhalim, huwa anampa muda dhalim, lakini anasema hatta idha akhadhahu, mpaka pale atakapokuja kumshika. Yani kwa maana akasema leo ndo namkamata, aidha kwa kuichukua roho yake akaenda akazikwa, anasema lam yuflituhu, hatomponyoka yeye. Yani kwa maana akishaingia mtu katika himaya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hapo tena ndo mambo yake yote yamemalizika. Kwa hii hadithi inachotuhimiza kwamba mtu ajitahidi astahi vya watu, akijua hiki ni cha mtu aogope kuja kujimilikisha kwa namna yoyote ile anayojua yeye, kama ni mke wa mtu, kama ni mtoto wa mtu, kama ni shamba ya watu, kama ni mali ya mtu, aogope, kwa sababu Allah anaweza mtu kama yule akamuacha kama vile hana habari naye, lakini siku atakapokuja kumkamata, hapo ndo atajua kwamba yeye amekamatwa na hatoweza kuponyoka. Hapa sasa mtu anaweza akafanya lolote ndani ya muda huu tulionao, lakini siku atakayoenda kukamatwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndo hapo atakuja kujua kile cha mtima kuni. Kwa inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, la yumli lidhalim, anampa muda mtu dhalim, hata idha akhadhahu, mpaka pale atapokuja kumshika, lam yuflituhu, hatomponyoka. Na mtu afahamu anapokuwa yeye ni dhalim kwamba siku ya Kiyama atakuja kukutana na fedheha kubwa sana. Hata kama hapa duniani alikuwa ni mtu wa maana, watu wanamheshimu labda kwa nafasi aliyonayo, lakini dhalim siku ya Kiyama atakuja kupata fedheha kubwa sana. Niwape mfano, tuchukulie mmoja wetu hivi sasa ameajiriwa labda ofisi ya Ikulu, anafanya kazi Ikulu kule, ni mtu ambaye ana nafasi kubwa, mheshimiwa anaonana naye, wanapanga. Natoa mfano ili mtu ajue kwamba Kiyama atakuja kupata fedheha. Halafu huyu bwana atokezee mtu huku nje ambaye labda aliwahi kumnyang'anya haki yake, aende kule Ikulu, ende akamshtakie kwa rais, bwana, kuna kijana wako mmoja humu katika ofisi yako umemwajiri, lakini huyu mtu amenidhulumu haki yangu. Halafu yule bwana aliyedhulumu aitwe na rais pale mbele ya watu wale wanaofanya kazi ofisini, ambaye kuna mtu hapa kaja na fulani na huyu hapa mbele yako analalamika kwamba wewe umemdhulumu haki yake. Huyu bwana atajisikia aibu kiasi gani? Yani yumo Ikulu mbele ya rais, tena anaaminiwa na rais, ni mtu wake mwaminifu sana, lakini ametoka mtu nje huku, mtu wa kawaida, tukaenda kumlalamikia mle na mbele ya watu wale wanaofanya kazi nao pamoja, bila shaka atajisikia aibu kubwa sana kwamba kama vile kadhalilishwa. Basi halikadhalika picha hiyo hiyo mtu aivute siku ya Kiyama atakapoenda kudhalilishwa mbele ya watu wote wa ulimwengu, akasimamishwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wakenda kwamba Allah, huyu fulani alikuwa ni waziri labda kule duniani katika serikali yetu, lakini ilikuwa katika bajeti inayopitishwa mathalan ya maneno, kuna pesa anakesema anajichukulia yeye, hali ya kweli si haki yake. Atajisikiaje mtu siku hiyo, siku ya Kiyama, fedheha kubwa kama hiyo? Na halafu Allah ndiyo hakimu atakayemhukumu juu ya matendo yake. Kwa hiyo kila ambaye amepewa nafasi au hata kama hakupewa nafasi, mtu anatakiwa achunge vitu vya watu, achunge heshima za watu, asiwe ni mtu mwenye kuwatusi watu, asiwe ni mtu mwenye kuwadhulumu watu haki zao, kwa sababu mtu aliyedhulumu ile haki siku ya Kiyama atatakiwa kwenda kuilipa kwa wale ambao aliowadhulumu.